Jeshi la polisi tumelipata, lakini binafsi niliweza kumbeba majeruhi katika kijiji cha Zongomela. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024. Ni kwamba katika mtaa wa Zongomela, kata ya Zongomela, tarafa na manispaa ya Kahama, watoto watatu wa familia mbili tofauti walifariki dunia baada ya kuangukiwa na kuta za nyumba waliokuwemo ambayo imejengwa kwa matofali ya udongo ambayo yaliloa maji kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha na kuanguka. Na watoto hao majina yao ni Shija Mihayo mwenye miaka 5, lakini wa pili anaitwa Masa Shabani, huyu ana miaka 7, na watatu anaitwa Shija, huyu ana miaka 5. Na mimi nilikuwa kikazi maeneo hayo kati ya Zongomela na Nyandekwa. Wakati napita pale, wananchi walinisimamisha na mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Niliweza kumkuta mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wa miaka 4 ambao waliomba msaada ili niweze kuwakimbiza hospitali ya manispaa ya Kahama. Wakati huo nilikuta wale watoto wengine walishafikishwa huko. Kwa hiyo nilimchukua yule majeruhi mtoto na mama yake ambao hawakuwa kwenye hali mbaya sana, na nikawapeleka pale manispaa ya hospitali ya manispaa ya Kahama, na nilipofika pale nilikuta tayari wale watoto niliowataja wameshafariki. Hivyo madaktari wakawapokea hao niliokwenda nao mimi, yule mama na yule mtoto wa miaka 4 kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Wakati huo nilishamwagiza OCD wa Kahama aende pale kwa ajili ya hatua nyingine.
Labda kamanda, sasa katika wakati huu wa mvua za masika una wito gani kwa ujumla?
Wito ni kuwa wananchi tulishawaambia tangu mwanzo kwamba wasikae maeneo hatarishi, mabondeni na sehemu zile ambazo maji yanapita mkondo, maji yanapita kwa kasi kubwa, zile sehemu hatarishi inabidi waondoke ili waweze kukaa sehemu zile ambazo hawawezi kupatwa na madhara.
Kamanda, tunatambua kuna askari kata kila maeneo au asilimia kubwa. Hawa umewaelekeza kitu gani cha kufanya katika kipindi hichi ambacho inaonekana mvua zinaendelea kuleta athari mbalimbali kwa wananchi?
Kwanza askari wetu kata, kama unavyoongea, ni kweli wanakaa katika kata zao muda wote, na ni maelekezo ya jeshi kwamba wanakaa kwenye kata zao na huwa na ripoti kwa watendaji. Kwa hiyo waendelee kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha sasa hivi, kwa sababu wakati unafika pale mvua ilikuwa kubwa sana. Elimu ni ya msingi sana na wananchi wanatakiwa watuelewe.